Karibu tena wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu. Mimi ni Mr. Eagle Ezra, ni kope lako sikio, tusonge mbele kwa utaratibu. Kuna kauli ambayo Rais William Ruto aliweza kuitoa akiwa Mombasa, kauli ambayo imeweza kukataliwa na Wakenya zaidi ya 90%. Nimeweza kuona jinsi ambavyo nazungumza kwenye mitandao ya kijamii. Nimeweza kuzungumza na vijana wawili watatu mahala ambapo naishi, wameikataa hiyo kauli. Rais Ruto akiwa kaunti ya Mombasa, bado nadhani kwamba yupo pale. Mnamo siku ya Jumapili aliweza kuandaa kikao na vijana wa kaunti ya Mombasa, mkutano ambao ulikuwa unaitwa Town Hall Meeting. Kwa wale ambao mliweza kufungulia televisheni mliona, kwa wale ambao hamkuweza kufungulia, niko hapa kuweza kuwapasha. President Ruto akiwa anazungumza na vijana wa Gen Z pamoja na vijana wa Mombasa, aliweza kuwaambia kwamba serikali yake itaweza kununua tikiti, yani tickets, kwa kijana yeyote yule ambaye atajitolea kuenda kufanya kazi katika rubaa za kimataifa. I think mmekuwa mkimsikiliza William Ruto akisema kwamba anataka kuweza kuwasafirisha vijana kutoka hapa nchini kuelekea rubaa za kimataifa kama vile Saudi Arabia, kama vile France, kama vile Germany, kama vile Katari, kama vile Dubai, waende wafanye kazi pale. Na President Ruto amekuwa akiimba kwamba serikali yake imesign some memorandum of understanding kwamba kuna kazi pale. Lakini hatujawahi ona hata Mkenya mmoja akitolewa hapa nchini akielekea pale. Hatujui ni kazi gani hizi, but kutoka kaunti ya Mombasa aliweza kuzungumza kwamba serikali yake ipo tayari kuweza kuwanunulia Wakenya tikiti waende wafanye kazi pale. Now, kwenye mitandao ya kijamii Wakenya wameweza kuuliza hivi, number one, what kind of jobs ambazo vijana hawa wanaenda kufanya pale? Number two, ni wapi hapa ambapo wanaelekea? Je, serikali itakuwa inafuatilia? Number three, mbona serikali isiunde hizo ajira hapa nchini? Because number one, hawa ni vijana ambao walikuwa wanaandamana wa Gen Z, ni watu ambao wamemaliza vyuo vikuu, wamemaliza colleges, sio watu ambao hawajaweza kuhitimu, ni watu ambao wameweza kuhitimu kutoka vyuo vikuu, college pamoja na hata na TVETs. Wako na ujuaji, wako na tasnia kwenye maybe wengine waliweza kusomea ualimu, wengine madaktari, wengine uhasibu, yani accountancy, wengine wakaweza kusomea mambo na mbalimbali. Tuko na engineers. Now President Ruto anataka kuwatoa hapa nchini waende kufagia mitaa ya hizi towns ambazo wanaenda pale. Hicho ndicho kitu ambacho kimeweza kuzua mdahalo kwenye mitandao ya kijamii. Number one, wanasema hivi, mahala ambapo President Ruto anasema eti kwamba anataka kuwapeleka, let's say Saudi Arabia, let's say France, let's say United Kingdom. Hata lile taifa la United Kingdom liko na vijana ambao wameweza kusoma lakini hawajaweza kupata kazi. Hizi ni kazi gani hizi ambazo President Ruto anawapeleka pale? Anawapeleka waende kufanya pale zenye hatuwezi tukaunda hapa nchini? Ama ni taifa gani hili ambalo limeweza kuunda ajira wakaweza kusema kwamba sasa hizi kazi ambazo tumeweza kuunda wacha tuzitenge kando, Wakenya wanakuja kuzifanya? Uko sure kuna taifa ambalo sasa litaweza kuwaajiri walimu wa Kenya waweza kufanya, waweza kuwafunza wanafunzi wao pale? Because tuko na walimu wengi ambao wameweza kuhitimu kama walimu. Uko sure kweli kuna madaktari ambao wataajiriwa sasa tu kwamba ni daktari wa Kenya ameweza kuajiriwa bila kuenda kufanya mtihani? Uko sure kweli kuna mwalimu ataajiriwa? Ama tunaenda kupewa kazi tu rejareja? Now, hiyo kauli ya Rais Ruto kwamba Wakenya wataenda kupewa kazi katika rubaa za kimataifa na taifa lake liko tayari Kuwanunulia vijana tikiti waende wafanye kazi pale. Kauli hiyo imeweza kuzua mdahalo kwenye mitandao ya kijamii mpaka nimeona kituo kimoja kutoka rubaa za kimataifa ambacho kinafahamika kama DW kikiwa kimeweza kuchapisha taarifa hizo, na wananchi kutoka Afrika, sio Wakenya peke yake sasa, wananchi kutoka Afrika nzima wameweza kutoa maoni yao, na maoni hayo ukiangalia utacheka. Kuna wale ambao maybe wataweza taka kutembea kwenye mitandao ya kijamii na wao waweze kujionea. Nataka niweze kuwatuma katika kituo ambacho kinaitwa DW Africa. Kituo hicho kikaweza kuposti hivi, ladies and gentlemen. Kenyan President William Ruto says his government will buy air ticket for Kenyans who find jobs abroad as the country grapples with youth unemployment. Last year, he signed bilateral agreement with Germany, France, Saudi Arabia, and other Gulf states to import labor from Kenya. He says he plans to have 250,000 Kenyan nationals work abroad annually. Yani anasema kwamba kwa kila mwaka yeye mafikirio yake ni kwamba Wakenya 250,000, 250,000 watoka hapa nchini waende wafanye kazi katika rubaa za kimataifa annually. However, many youths are opposed to Ruto's move. Nasikia? Kwa hivyo hichi kitu ambacho nimeweza kuchapisha hapa sio mimi nimesema, ni kitu ambacho kimeweza kuangaliwa kwenye mitandao ya kijamii, kikafanyiwa utafiti na kikaeleweka kwamba ni cha ukweli. Sikiliza. However, many youths are opposed to Ruto's move, arguing that he should rather create jobs in Kenya as many are unwilling to leave their country. What do you think is Kenya's youth right? What do you think is Kenya's youth right in demanding job creation at home? So wakaweza kuunda swali, wakawapea wafuatilizi wao, yani followers wa hicho kituo cha DW Africa waweze kujibu hilo swali. Waliweza kuambia kwamba rais wa taifa la Kenya ameweza kusema kwamba yeye kama taifa lake wataweza kuwanunulia Wakenya tikiti, because hapo hivyo Ruto aliweza kunukuliwa akisema hivi, "I will pay flights for Kenyans seeking jobs abroad," says President Ruto. Ha? Wakaweza kusema hivi eti kwamba mwaka uliopita Rais Ruto aliweza kuongea na taifa la Germany, France, Saudi Arabia pamoja na mataifa mengine ya Uarabuni ili kuweza kupeana kazi, na anasema eti kwamba anaona kwamba kila mwaka at least 250,000 youths watoke nchini waende wafanye kazi pale. Lakini sasa kituo hichi kimeweza kuripoti kwamba hata mimi nimeweza kufanya utafiti, nimekuambia, nimezungumza na wanakaka wawili watatu hivi, hata na wanadada wameniambia kwamba hawataki hizo kazi nje za nje, wanataka kazi ziweze kuundwa hapa nchini na wao waweze kuchangia kwenye ukuaji wa taifa lao. Yes, they are opposed to Ruto's speech. Wanataka kazi ziweze kuundwa hapa nchini. The way kituo hichi kiliweza kuwaambia kwamba Wakenya wameweza kukata hizo kazi, na wakaweza kuwauliza hivi, je, mnahisi ni kwa nini vijana wa Kenya wanataka kazi ziweze kuundwa hapa nchini? What do you think is Kenya's youth right in demanding job creation at home? Na mimi nikaweza kuona ni vizuri nikusomee maoni mawili matatu ili tuweze kutoka. Kuna maoni ambayo wameweza kusema kwamba wanaunga Ruto mkono na kuna wengine wameweza kumpinga. Kuna huyu mwenye anaitwa Native River, I think this is not a Kenyan, akasema encouraging large number of skilled Kenyans to work abroad may exacerbate the issue of brain drain, where the country loses its skilled workforce to other countries. This can have a negative consequences on the country's development and economy in long run. So huyu anasema hivi, yani tamanio la Rais Ruto kutaka Wakenya wengi ambao wamesoma, walimu, mainjinia, madereva, manesi waondoka hapa nchini kuelekea maybe Gulf kwenda kufanya kazi pale, kutafanya Kenya ikose watu ambao wameweza kusoma. And I think hayo ni mawazo mazuri. Maoni ya mwisho ningeomba niweze kukusomea ni kutoka kwake Nangia wa Base Lawrence. Nilikwambia kwamba hichi kituo ni DW, sio cha Kenya, so maoni mengi ni kutoka Afrika, so majina mengi yanaweza yakawa magumu kusoma. Huyu Nangia Base Lawrence akasema, this is the most annoying solution from a president to his citizens. So he has acknowledged his failures to provide jobs and begging on other nations, probably those nations corrupting Kenya foreign policies. After this, we will start hearing visa-free programs on only for Kenyans, especially those actively involved in the protest. This will be the more reason this guy should step down, because when these Kenyans travel abroad, whatsoever will happen to them, no one will know again. It can be worse than now. If you are just incompetent, please, please, honorary step down. Hayo si maoni yangu. Huyu Lawrence akaweza kusema kwamba hii ni suluhisho ambayo si ya kutosha, ni suluhisho mbovu kutaka kuweza kuwatoa Wakenya hapa nchini kuwapeleka rubaa za kimataifa eti kwamba umeweza kuwaundia kazi, kwa sababu uliweza kuwapea ahadi nyingi kochokocho vijana wa Kenya kwamba utawapea kazi hapa nchini na zimekosa. What about hao vijana wametoka hapa nchini wameelekea pale? Chochote ambacho kitaenda kuwafanyikia, rais ataweza kuambia Wakenya? So huyu Lawrence akasema kwamba the best thing for President Ruto is just to step down. I don't know what is your take. Sema nasi na rejea na mengi.